Na sikuona haja hata kidogo ya kuendelea na gia yangu ya kwenda kugombea, na ambako kila nikikuangalia sijui kama ningeshinda. Mheshimiwa Rais, ni vichekesho lakini tunakusumbua kweli. Sisi tunaomba uendelee kutuwia radhi sana. Lakini Mheshimiwa Rais, nayasema haya kwa sababu gani? Nikiondoka nikaenda kugombea, sijui kama nitakuwa nimetii na sijui kama nitakuwa na nidhamu mbele ya mamlaka. Nihitimishe tu kwa kusema mamlaka haya na madaraka haya umetupatia wewe kwa kutuamini sana. Lazima na sisi tuweze kujiamini ili tukusaidie wewe kufanya kazi kubwa ya kuwaletea wananchi wetu maendeleo. Kwa hiyo niendelee kuwa na ushauri mzuri. Nilimwambia Mheshimiwa Jafo kwamba nilieleza maneno yale nikiamini pia na wenzangu wachache watayasikiliza, lakini wapo walioona kama nachekesha. Lakini leo inawezekana wanashuhudia kwamba hakikuwa kichekesho, bali ilikuwa ni filamu halisi. Mheshimiwa Rais, baada ya kusema haya, mimi nakupongeza sana na usichoke kutulea sisi vijana. Tuna mihemuko mikubwa, lakini mbele yako naomba nimpongeze sana Mama Mariam Mtunguja, katibu tawala wangu wa mkoa wa Mbeya. Kweli amenisaidia sana kupunguza mihemuko mimi kama kijana.